Naam. Moja kwa moja sasa tuelekee kaunti namba 43 kwake James Latano ambaye anatufahamisha kwamba matayarisho ya kongamano la ugatuzi yanaendelea kushika kasi huku kamati andalizi ikionyesha matumaini ya kuwa na ufanisi kwenye makala ya 8 ya kongamano hilo litakalofanyika huko Homa Bay.
Miwili baada ya kuwa mwenyeji wa sherehe za sikukuu ya Madaraka, kwa mara nyingine macho yote yanaelekezwa ziwani Victoria, kaunti ya Homa Bay ikiwa mbioni kutayarisha jukwaa la kuwa mwenyeji wa kongamano la ugatuzi. Kulingana na kamati andalizi, kongamano hili linanuia kuleta amani na maridhiano wakati huu ambapo taifa linazidi kushuhudia kupanda kwa joto la siasa.
Na jambo ambalo ni tofauti na kongamano hili ni kwamba kwa siku nyingi tumekuwa serikali zikizungumzia wananchi. Kwa sasa tungetaka wananchi wakatuzungumzia kupitia mambo mengi na shughuli nyingi ambazo zitakuwa katika pale Homa Bay, shule ya upili ya vijana ya Homa Bay. Tuna
Kamati andalizi ikiwa ukingoni mwa matayarisho, shughuli za kurembesha na kusafisha mji wa Homa Bay unaendelea kushika kasi, kaunti hiyo ikinuia kutumia fursa hiyo kuonyesha vivutio mbalimbali za watalii.
That we are ready, we are mature, we are open for business. I've told my fellow colleagues that Homa Bay Town was the first master planned town in the history of this republic in 1962. But then, as a result of political choices and political action, that dream was never fulfilled. It is time for us now to revive that dream and make Homa Bay truly the county whose endless potential can be exploited for the benefit of the people.
Kongamano linalotarajiwa kuleta viongozi zaidi ya 2,000 kutoka kila kaunti, wabunge wa kitaifa na seneti na wananchi zaidi ya 20,000.
I'm sure that all our eyes, our ultimate goal is a huge success. And we have enjoyed that teamwork, and we will continue to enjoy it throughout the period that the event will take place.
James Latano, runinga ya Citizen kutoka mji wa Homa Bay, kaunti.
Na ni kaunti ya